Star wa Bongo Flava Rayvanny Boy Vivan Boy ameachia tracklist ya albamu yake ambayo inakwenda kwa jina ya Big One ambayo inatarajiwa kutoka Disemba 13, ni takriban siku 2 kabla ya yeye kuachia albamu hiyo. Sasa unaambiwa ndani ya albamu hiyo kuna jumla ya ngoma 18 na wasanii mbalimbali wakubwa wamo ndani akiwemo Diamondplatnumz ambaye ngoma inaitwa Nesa Nesa ambayo hii imetoka, lakini pia kwenye albamu yake ameweza kuiweka. Lakini pia mtu mkubwa King Kiba naye yumo kwenye track namba 3 ambayo ngoma inaitwa Naoa, lakini Harmonize naye yumo na ile ngoma yao ya Sensema ambayo imewekwa. Jay Melody ametia vocal katika track namba 6 ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Slow. Wasanii wengine ambao wapo ni pamoja na Yami, pia Fina yumo, Darasa na King Promise pamoja na ngoma ya Diamond Nitongoze ambayo wameamua kuiweka kwenye albamu hiyo. Sasa albamu hiyo inatarajia kutoka Disemba 13, takriban siku 2 zimesalia, na Mwamba ameona adondoshe track list ya albamu yake. Hata hivyo, ngoma namba 1 ambayo inakwenda kwa jina la Ni Mungu amemshirikisha Mwamposa. Sasa hatujajua Mwamposa ameimba au la. Baada ya vitimbu vingi pale nchini Kenya na mambo kuwa tofauti kuhusiana na lile tamasha kubwa la Furaha Festival, kuhusiana na Willy Paul kutoa malalamiko ya hapa na pale, hatimaye msanii huyo kutoka Kenya Willy Paul ametoa tamko lake la ujio wa ngoma yake mpya usiku wa leo ambayo inakwenda kwa jina la Simba. Ikumbuke kuwa mwanamuziki kutoka Tanzania Diamondplatnumz AK yake nyingine huwa ni Simba. Inawezekana mzee baba Willy Paul amemdisi jamaa, tusubiri kuona kama kile ambacho tunakifikiria huenda ikawa ni sahihi. Tusubiri ngoma usiku wa leo itakwenda kwa jina la Simba. Lakini pia Nandy naye ametangaza ujio wa ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mlete. Nandy ameachia kionjo cha ngoma yake hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesema kuwa ngoma hiyo itaachiwa majira ya kesho saa 4 asubuhi, na mnyama producer Estokiz amehusika kwenye utengenezaji wa ngoma hiyo. Je, itakuwa ni ngoma ya aina gani? Tusubiri tuone kile ambacho kinafanywa. Ikumbuke kuwa huu ni msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Inawezekana wasanii wanaachia ngoma nyingi kwa lengo la kufanya matamasha mbalimbali, si unaelewa, kufunga mwaka. Hii hapa ni Itigi TV, kazi yetu kubwa kukusanua kile kinachojiri kwa upande wa habari mbalimbali za burudani kwa ujumla duniani kote. Jina langu Rama Plat. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii.